Wakati wa mada ya kwanza umefika. Bibi, tunazungumzia nini?
Sasa hivi tunazungumzia mada inayosema wiki ya saratani ya matiti au kansa ya matiti.
Wiki ya saratani au kansa ya matiti ambayo iliadhimishwa Mnazi Mmoja Jumapili hii, ambapo mawaziri walikuwepo, wababa walikuwepo, wamama walikuwepo, na sisi kama Daladala tulikuwepo pia. Nia ni kuwezesha Watanzania kufahamu ugonjwa, kufahamu kwamba ni unaathiri wa baba na wamama pia, na tuone hatari yake katika nchi yetu na tufanye nini kubadilisha hili swala, si ndio bibi?
Ni kweli kabisa.
Alright. Labda mama, saratani ya matiti ni nini?
Ni uvimbe ambao unatokea ndani ya titi. Naelewa kwa kiasi hicho.
Saratani ya matiti haiathiri wamama peke yake, kwa sababu yenyewe inazungumziwa kwamba inaathiri titi na wanaume, hata kama hawana matiti yaliyojaa, lakini kuna wengi kwa kifupi na wenyewe wanayo.
Kifua.
Sasa saratani ya matiti wanachozungumzia wataalamu wanasema ni tunazungumzia ni uvimbe kwenye titi, lakini kwa kawaida wanasema viungo vya mwanadamu vina cells ambazo zinakuwa. Sasa uvimbe huo maanake unakuwa tofauti na cells nyingine za mwili. Sasa inapotokezea kwenye titi la mama, na kama wanavyotufundisha kwamba tunatakiwa tujipapase matiti yetu, vivyo hivyo na kwa wanaume na wenyewe wanatakiwa wajipapase. Kama kuna uvimbe wowote ambao umejitokeza kwenye titi, hauumi kwa mara ya mwanzo, lakini kadri unavyokaa unakuwa ni mgumu, unaendelea unaendelea. Sasa inafika wakati ukuaji wake unakuwa tofauti na ukuaji wa cells nyingine na kusababisha kuwa ni kuleta madhara kwa mwanadamu.
Wakati mwingine unaweza kujikuta mwanamume viuno vinashika, mguu unakuwa na ganzi na nini, basi inawezekana ikawa katika homa hiyo. Sasa kwa kuwa si utaalamu wetu, tunaweza kuhisia kwamba hata sisi tunaweza kuumwa ugonjwa.
Ila kwa ujumla wanadamu hatuna tabia hiyo, hasa tuseme kwa nchi zetu hizi za kwenda kupima na kuangalia afya zetu wenyewe. Inawezekana hata mama naye kwa upande mwingine atukumbushe kina baba kuangalia pale ambapo tunaguswa na sisi atukumbuke. Lakini katika hali ya kawaida, kwa sababu sasa ni kipindi kinaelimisha, tuna wajibu sasa.
Wa mama.
Tatizo ni kwamba elimu inapatikana mikoani na huku huku, lakini vijijini sio rahisi kututembelea akatuelimisha, kwa sababu mtu kama ukuelimika huwezi kujua kwamba hii ina wajibu wake.
Lakini bado vile vile hata kina mama pale ambapo kunaonekana sisi kina baba kuna ugonjwa ambao unatusumbua, wana wajibu wa kutukumbusha twende tukapima. Ni uhuru tu ambao hatuna, lakini tuna wajibu wa kufanya hivyo.
Hapa Tanzania ugonjwa huu upo?
Upo sana, upo tu na kina mama wengi wengi, wengine wamekata matiti, wengine wametibiwa mapema.
Tushushe watu alafu mada iendelee. Tumerudi wa Tanzania, kipindi Daladala. Tunachoongea ni mada ambayo ni muhimu kwetu wote na tunaelimisha hata ambao tunahisi haitugusi, masuala ya saratani ya matiti na wiki ambayo iliadhimishwa hapo Mnazi Mmoja Jumapili iliyopita. Ni muhimu Watanzania kuongelea hili swala kwa sababu afya pia ni sehemu ya mzunguko wa maisha ya Watanzania, tukasema ni muhimu kuongelea. Na bibi, nitoe tu data haraka haraka kuwaonyesha uzito wa hili swala. Kama ni baba una mke wako inamwathiri, kama ni baba una mtoto wako, na pia hata wanaume sisi inatuathiri, na kama mama ndio kabisa lazima ujue hivi vitu. Inasema saratani hii inasemekana inaua watu milioni 7.6 duniani, karibu ni asilimia 13 ya vifo vyote katika mwaka 2008 tu. Kwa hiyo katika vifo vyote duniani vilivyotokea, asilimia 13 ilitokana na saratani ya matiti. Inasema sababu kubwa ni tobacco, yani tumbaku, kuwa na diet mbovu, kuto kufanya mazoezi na pia kutumia pombe kwa wingi. Na inasema kwamba asilimia 30 ya vifo vya saratani ya matiti vingeweza kuzuiliwa kama ungewahi. Na inasema kwamba matarget zao, vipimo vyao, wanasema kwa mwaka ikifika mwaka 2030 watakuwa kila mwaka wanakufa watu milioni 11 kutokana na gonjwa hili. Kwa hiyo ni muhimu sana tuiongelee na kujadili. Sasa hizi ni takwimu. Lakini mzee wangu, Watanzania tunahisi hili ni gonjwa letu au tunalitenga na kuliona kama ni kampeni tu hizo au liko mbali nasi?
Mimi nakubali kwamba hili ni gonjwa letu, isipokuwa ninakubaliana na yule wa pili ile aliyezungumzia kuhusu ya elimu, kwa sababu magonjwa haya sasa hivi, mimi nina muda mrefu sasa hivi, nina umri wa miaka 60 na kitu, lakini haya ya saratani naanza kuyapata sasa hivi.
Safi.
Sasa ninavyofikiri, nadhani maendeleo nayo yanaweza yakasababisha na kufumuka kwa magonjwa au kugundua magonjwa kadhaa ambayo sisi hatukuwa tunayajua. Sasa hili ni somo ambayo tungeomba kabisa. Mimi nadhani napongeza kipindi hiki kama mmeanza, bali kusema kweli tumekianza sasa hivi kukisikia kabisa.
Kweli.
Kwa hiyo mimi nadhani ingekuwa ni vizuri zaidi mkatumia vizuri sana sana katika kipindi hiki cha daladala kupata maoni, Nadhani mtapata maoni mazuri na kuwasaidia wataalamu wetu juu ya ugonjwa. Ugonjwa huu upo na tunaamini kwamba kwa sasa ni ugonjwa ambao kwa kweli hatuwezi kuepukana, isipokuwa ni kujilinda.
Safi. Watanzania, ni ule wakati wa kuona Instant.
Yeah.
Tuangalie runinga yetu hapa, tumsikie, twende pale in fact makao ilipotokea kongamano hili Jumapili hii, tusikie waziri dada Mheshimiwa Sophia Simba akiongea hili swala na turudi tuongee na Watanzania.
Natembea kwa sababu namkumbuka mamangu alikufa kwa kansa, pamoja na mtoto wangu Mina Mtanda alikufa Marekani kwa ugonjwa wa kansa ya matiti.
Saratani ya matiti ni ugonjwa hatari ambao tiba yake ni ngumu na ya gharama kubwa. Takwimu kutoka hospitali pekee ya saratani Ocean Road zinaonyesha kuwa wanawake wasiopungua 3,000 wanagunduliwa kuwa na ugonjwa huu kila mwaka, ambapo ni asilimia 12 tu wanaofika hospitali kwa matibabu, wengi wao wakiwa wamechelewa mno. Leo hii dunia, kila baada ya sekundi 68 kuna mwanamke anayekufa kutokana na ugonjwa wa saratani ya matiti. Kwa hiyo tunaona uzito wa ugonjwa huu. Hata wanaume ingawaje ni asilimia ndogo, nao wanapata saratani. Changamoto nyingi ambazo ugonjwa wa saratani ya matiti unapata: uelewa ni mdogo, unahitaji nguvu za ziada kutoa elimu, imani potofu na umaskini. Tunaelewa kwamba wagonjwa waliofika hatua hiyo wanahitaji si tu dawa bali pia ushauri nasaha na vifaa maalum. Sasa hivi ni jambo la kawaida, na ndio maana kutokana na hamasa ambayo imetolewa, wagonjwa wengi sana sasa wanaonekana wanaenda hospitali. Tunachohitaji kwa kweli ni elimu, na Watanzania tumeelimika. Serikali yetu inafanya jitihada kubwa, tuna shule kila mahali. Jinsi tunavyozidi kuelimika ndio jinsi tunaweza kujua jinsi gani ya kupambana na maradhi ya kila aina ikiwemo na saratani.
Tumetoka kumwona na kumsikia Mheshimiwa Sophia Simba akiwa kwenye maadhimisho ya wiki ya saratani ya matiti pale Mnazi Mmoja Jumapili iliyopita, na ameongea maneno mazuri bibi, na kusema kwamba ni gonjwa letu wote na jamii inabidi tuamke na kujicheki. Unaambia ukicheki mapema unaweza kupona.
Kuna jambo limenigusa kidogo alivyoligusia gusia. Anasema kuna baadhi ya Watanzania wengi wanapopata ili gonjwa wanakimbilia kwenye mambo ya ushiriki, yani ushiriki wa mambo ya waganga wa kienyeji. Hivi ni kweli?
Kama alivyosema, elimu ni ndogo, na kwa kutokujua unaona tu kwamba mimi nimelogwa, kwa sababu uvimbe ulivyoanza ulikuwa hauumi, ghafla unakuta tu ziwa limezidi kujaa, limezidi kujaa. Kwa hiyo mtu anaona hata hiyo sio hali ya kawaida.
Mimi mojawapo, kuna ndugu yangu alishapata kile kitu, nikamhamasisha akaenda kuchekiwa kule hospitalini, na kwa bahati nzuri wakafanya operation, waliondoa ziwa lote lote, unaona. Kwa hiyo sasa hivi anaendelea tu vizuri tu.
Mtaani watu wanahisia pia, hebu twende tuwasikie, alafu turudi na kuendelea na mada.
Kansa ya matiti ni inatokea katika maziwa ambayo inasababisha, unaweza kusababisha kukata kama usipoiwahi kwa usipofanyia matibabu kwa haraka.
Saratani sasa hivi ni kwa all member, kwamba uwe mvulana uwe msichana unaweza ukapata saratani.
Ugonjwa ambao unaathiri sana baadhi ya wanawake na wanaume.
Watu wengi hawapendi, hata serikali wenyewe hawapendi kuona watu kwamba ananyanyasa mwanamke eti kwa sababu ana ugonjwa wa saratani au mwanaume mwingine ana ugonjwa wa saratani kama hivyo.
Asilimia wengi wa Watanzania wengi hawajui.
Hasa huko vijijini hawaelewi.
Tujitoe kuwasaidia wale ambao wanaathirika,
kwa sababu madhara ya saratani yanapelekea hata mtu kuweza kupoteza maisha.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar, kila kona tapita chekita kwa barisha tu wewe yule nyie wote.
Mtaani tumewapata, sasa mada inaendelea.
Kadri siku zinavyoendelea, uwazi unavyozidi, utandawazi unavyozidi kukua, watu wanazidi kupata elimu, mawasiliano yanazidi kukua, kwa hiyo taarifa zinazidi kufika mbali na kila mmoja anapata kujua kwamba ugonjwa upo.
Wakati wa kuwasikia Watanzania wasemaji kwenye daladala Facebook na Twitter umefika, na mimi naanza na Mr. Mawazo Vanant Haule anasema jambo la msingi ni kutoa elimu kwa wahusika, hasa chanzo, dalili na tiba na namna ya kuzuia. Wataalam pia waongeze Waongezwe sambamba na bajeti itimize mahitaji.
Hapa kwangu na ndugu Stanley Damas. Kwanza, mafunzo juu kuzuia ugonjwa usimpate mtu, pia kuzuia maambukizi kama ugonjwa upo. Pili, kuwajuza watu dalili, chanzo na tiba kama zipo. Ila swala kubwa ni kuangalia jinsi ya kuutokomeza kabisa ugonjwa huu na kujikinga dhidi ya maambukizi.
Na huyu Redemptori Gabriel Sidinda anasema kwanza wataalamu waandike vitabu na vipeperushi vinavyoelimisha chanzo cha ugonjwa unatokana na nini na namna ya kujikinga nao. Pia pili, dalili na tatu, namna ya kutibu. Kwa upande wa vitabu vitumike kufundisha mashuleni kama magonjwa mengine yanavyofundishwa, mfano malaria na kadhalika. Na vipeperushi sambamba na makala za video zitumike kuelimisha wananchi wote nchini chini ya usimamizi wa Wizara ya Afya. Baada ya hapo utachukua hatua gani? Unashauri nini? Suluhisho lako ni nini?
Elimu kwa wote, kina mama, kina baba, ili waweze kujikinga, na serikali iangalie gharama yake iwe ndogo, sababu mwingine anaumwa hana kile kipato cha kwenda hospitali, kuja hospitali kule afanywe operation. Kwa hiyo unakuta akaachwa nyumbani ama anaenda kwa waganga wa kienyeji, nzeni nachokuja pale ni kifo.
Kwa hiyo hizi hospitali zingepanuliwa, alau kila mkoa ikawepo moja inayoweza kuwatibu watu wa kanda hizo huko. Hili linachangia sana, watu wanakufa kwa ajili hiyo. Mtu anaambiwa aende Muhimbili, anatoka Mtwara, anatoka Mwanza, basi tayari ameshakufa huyo mtu.
Oh.
Kila mmoja wetu sasa tunapaswa kuamke tukiangalia kwamba kila mmoja apeleke akili yake na mchango wake mkubwa kuhamasisha swala hili la ugonjwa huu wa saratani ya matiti.
Watanzania wamesema mengi, wameongea kwa hisia na hawataki hili gonjwa kuendelea. Wamesema serikali itoe elimu, watu waamke kwenye kujicheki mapema, na pia serikali isipoteze hela nyingi sana makongamano, bajeti kubwa ya kutembea na ma TV, lakini waingie mtaani na kuweka hospitali huko kwenye kanda zao ili kuponya watu.
Ni kweli kabisa, Watanzania wameongea ndani ya daladala na wamezungumzia kuhusu kansa ya matiti, sio kwa wakina mama tu, hata wakina baba inawagusa. Ila kuna kituo kinaitwa Ocean Road. Kile kituo kinatoa matibabu au kinatoa vipimo kila mwaka kwa mwanamama, ni bure kabisa.
Ocean Road pale.
Ni bure kabisa. Wewe mwanamama uliokuwa nyumbani, sio mpaka uone dalili. Hata kama huna dalili unaruhusiwa kwenda ukacheki afya yako.
Cheki. Alright. Hii ni Daladala ikikupa masuala muhimu kuhusu maisha yetu na kuelimisha wewe Mtanzania ili ukabili na ulimwengu unaobadilika. Takwimu ya dunia sasa hivi inasema tunakaribia watu bilioni 7, sio 6 tena, 7. Kwa wewe ni uko nafasi gani katika hiyo? Unafahamu vipi ulimwengu wako? Hii ni Daladala, tuko na wewe kubadilisha mtazamo wako.